Min fawaidi alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii, alhathu ala alhubbi fillahi wa annahu min asbabi husuli halawat aliman. Kuna kuhimizwa hapa kwenye hadithi hii ala alhubbi fillahi azza wa jal, juu ya kupendana kwa ajili ya Allah azza wa jal, wa annahu min asbabi husuli halawat aliman, na kwamba hakika jambo hilo la kupendana kwa ajili ya Allah ni miongoni mwa sababu za kuupata au kuufikia utamu wa imani. Faida ya kwanza. Faida ya pili, alhubbu fillahi almusilu lihalawati aliman la budda an yakuna khalisan lillahi ta'ala. Mashekhi wanasema alhubbu fillahi, hayo mapenzi kwa ajili ya Allah, almusilu lihalawati aliman, yenye kuleta huo utamu wa iman, yenye kufikisha katika huo utamu wa iman, mapenzi hayo la budda an yakuna khalisan lillahi azza wa jalla, ni lazima yawe hayo mapenzi ni yenye kutakaswa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawe ni mapenzi yenye ikhlas kwa ajili ya Allah, ghaira mashubin bil aghrad ad-dunyawiyya, yasiwe ni yenye kumezeshwa, yasiwe ni yenye kupakazwa malengo ya kidunia, visiingie vitu vya kidunia, wala alhududhi albashariya, wala mafungu ya kibinadamu, pasiwe pana malengo ya kilimwengu wala mafungu ya kibinadamu, mambo ya kimaslahi, mambo ya hududh an-nafs, vipato vya nafsi, ikawa watu wanashikana na kupendana kwa ajili ya malengo ya kidunia na kwa ajili ya vipato. La. Sasa mapenzi haya kwa ajili ya Allah alama yake ni nini? Mapenzi kwa ajili ya Allah, yani yale yenye ikhlas ndani yake, ambayo hayajapakaziwa malengo ya kilimwengu wala mafungu ya kibinadamu. Ni yapi hayo? Wa haqiqatuhu, na uhalisia wake hayo mapenzi kwa ajili ya Allah, alla yazida bilbirri, yasizidi hayo mapenzi kwa wema, wala yanqus biljafa, na wala yasipungue kwa ugumu. Naona kazi hiyo, almahabba alkhalisa, alla yazida bilbirri, yasizidi mapenzi hayo kwa wema. Maana yakizidi kwa wema, kama unalipa fadhila hivi, unayazidisha kwa wema alafu unayapunguza kwa ugumu. Anayekutendea wema unampenda na kumwenzi, si ndio? Ambaye hajaufanya huo wema kwako, huna mapenzi naye. Sasa wewe utakuwa wakati ule unampenda unalipa fadhila, lakini sio mapenzi kwa ajili ya Allah. Mapenzi kwa ajili ya Allah yapo tu kwa ajili ya huyo Allah, hata kama ufaidiki chochote kwa huyo unayempenda, maadamu ni mu'min, ni mtu mutii, sunni as-salafi, hakupi chochote, basi na wewe unampenda kweli kweli. Ukisikia habari zake unafurahi, unatamani kumtembelea. Unaona bwana, akiumwa unamfanyia ziara, akipata jambo zuri la hafla unashiriki naye, akipata msiba unakwenda kumuhani, lakini hakuna chochote unachopewa. Na pale ambapo atakufanyia ugumu, huyaondoi mapenzi yale, yatabaki kwa ajili unampenda kwa ajili ya nani? Allah. Ndio hakika hiyo, hakika chungu hiyo. Wa haqiqatuhu, na uhalisia wake haya mahabba fillah, alla yazida bilbirri, yasizidi kwa wema, wala yanqus biljafa, Na wale yasipungue kwa kufanyiwa ugumu, kwa kunyimwa.